الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikia kukutana katika darsa yetu ya leo, darsa ya kwanza ya Tafsirul Quran. Tumekusudia insha Allah katika msikiti huu tuwe na darsa tatu. Tumekusudia tuwe na darsa ya baada salati alfajri, ambayo hiyo tumeazimia iwe ni darsa ya kila siku yaendelea, tukizungumza muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo mbalimbali. Na darsa ya pili tumeazimia tuweke darsa ya tafsirul Quran ambayo itakuwa tukiifanya kila siku ya Jumamosi baada al-maghribi mpaka adhana ya Isha. Na tutakuwa na darsa nyingine insha Allah, tutakuja kuiainisha ni siku gani, ambayo vile vile itakuwa ni magharibi, na darsa hii itakuwa ni masala ya swala. Si kwamba labda hatujui kuswali, lakini kuna baadhi yetu kidogo swala hututatiza. Kwa hivyo ikiwa tutakuja kuzungumza masala ya swala, namna ya mtu kuswali na mwenye mushkili tumpe nafasi ya kuuliza na tumjibu kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atatufungulia, itakuwa tumejaribu na sisi kadri ya vile Mwenyezi Mungu alivyotuwezesha kushirikiana katika mambo ya kheri. Ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu kwanza atupe dawamu, atupe kudumu katika mambo haya. Na tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe himma na bidii katika haya ambayo kwamba tuyafanya. Ikiwa mwanadamu aweza akamaliza masaa mawili katika kuangalia mipira au akamaliza jisaa zima kuangalia mpira, kuangalia kitu ambacho kwamba hakimnufaishi fi dunya wal akhirah, vipi mwanadamu huyu Muislamu ikiwa atamaliza wakati wake msikitini akatia nia ya i'tikafu na akawa yuwayasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, atakuwa na thawabu kiasi gani? Kwa hivyo ndugu zangu, tufanyeni subra na kila mmoja katika sisi atie nia ya i'tikafu ili hapa tulipoketi tupate thawabu mara mbili, thawabu za i'tikafu na thawabu za kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tutakuwa na darsa nyingine katika msikiti wetu wa Swalihina. Insha Allah tutakuwa na darsa ya siku ya Jumapili, itakuwa tukifanya tafsiru al-Qur'ani vile vile, Na tutakuwa na darsa za mara mbili katika wiki, lakini hiyo itakuwa ni darsa ya kielimu zaidi, kwa sababu itakuwa ni darsa ya kuzungumziana masala ya usulul fiqhi. Lakini hiyo ni darsa hasa itakuwa ikiwahusu wanafunzi na yule ambaye atapenda kushiriki, ili mtu aone kwamba hii fiqhi tunayoisoma sisi ina misingi yake. Misingi yake ilikuwa namna gani? Misingi yake imewekwa vipi? Na hiyo ni darsa itakuwa mara mbili kwa wiki, lakini itakuwa ni mwendo wa mchana takriban saa 6 kamili mpaka kuswali adhuhuri. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikie katika haya na atubarikie na ayajalie haya ambayo kwamba tumeyaazimia kuyafanya katika mwaka huu yawe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Lakini pia tumuomba Mwenyezi Mungu atupe kudumu, atupe dawamu, isiwe tutafanya siku mbili tuchoke. Tufanye darasa namna itakavyokuwa, tuendelee mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotuafikia. Sura ambayo tumeichagua tuanze nayo katika msikiti wetu huu Shamsil Huda, tumechagua tuanze na Suratul Kahfi. Tumechagua tuanze na Suratul Kahfi. Sura ni nyingi kwenye Qur'ani. Qur'ani ina sura 114. Na sura zote zina maana, na sura zote ni nzuri, na sura zote ziko tamu, lakini hatuwezi kuzifasiri zote kwa wakati mmoja, na hatukutaka tuchukue namna Qur'ani ilivyoanza, tuanze Suratul Fatiha, Suratul Baqara. Tumesema tutafasiri Suratul Kahfi, tukimaliza tutachagua sura nyingine katika Qur'ani yoyote ambayo kwamba itakuwa tumependa tuanze nayo, tutaanza nayo. Ikiwa tutakuwa tuendelea, Mwenyezi Mungu akituafikia, tutaangalia sura nyingine mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuafikia na atatukomesha katika jambo kama hili. Suratul Kahfi, ndugu zangu, kabla ya kuifasiri tutaifanyia mukaddima au tutaizungumza katika vitu vitatu. Kitu cha kwanza, Suratul Kahfi, wanazuoni takriban wote wa tafsiri wamekubaliana kuwa sura hii ni makia. Ni nini makia? Makia ni istilahi ambayo wanaitumia wanazuoni katika kueleza Qur'ani iliteremka lini au sura hii iliteremka lini. Sisi twasoma katika sira ya Bwana Mtume Muhammad kwamba Mtume alikuwa na vipindi viwili vya dawa. Alikuwa na kipindi cha Makka miaka 13 na alikuwa na kipindi cha Madina miaka 10. Kipindi cha Makka Qur'ani iliteremka, na Qur'ani nyingi imeteremka Makka. Katika sura 114 takriban sura 80 na 82, 84 zimeteremka Mtume akiwa Makka. Sura zilizoteremka Mtume akiwa Madina sura kidogo, takriban 28 hivi, kupungua kidogo kuzidi kidogo, lakini ni hapo hapo kwenye 28. Hii yamaanisha ndugu zangu kwamba Qur'ani nyingi iliteremka kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallama yuko Makka. Qur'ani iliyoteremka Mtume akiwa Makka, wanazuoni wa tafsiri wameita Makia. Zile sura 80 na zote wameziita Makia kwa sababu zimeteremka kabla ya Mtume kugura kwenda Madina. Zilizoteremka baada ya Mtume kwenda Madina, zile 28 wameziita Madania. Suali ambalo kwamba mtu aweza akajiuliza, ustadhi, kuna faida gani kujua hii sura ni Makia na hii ni Madania? Si yote ni Qur'ani? Kweli tukubaliana kwamba yote ni Qur'ani. Iliyoteremka Makka ni Qur'ani, iliyoteremka Madina ni Qur'ani, iliyoteremka kabla alhijra ni Qur'ani, Iliyoteremka baada al-hijra ni Qur'ani, lakini kuna faida. Kwa mfano, ukizisoma aya zote zilizoteremka, sura zote zilizoteremka Maka, utaona zazungumzia kitu kimoja. Sura zote 84 takriban, utaona zote zazungumzia mfumo mmoja. Kwa mfano, zazungumzia tauhidi, mpwekesheni Mwenyezi Mungu. Zazungumzia msimshirikishe Mwenyezi Mungu. Zazungumzia watu walioangamizwa zamani. Zazungumzia visa vya mitume, mitume kadhaa walikuwa hivi, mitume kadhaa walikuwa hivi, mitume kadhaa. Kila sura unayoiona yazungumzia tauhidi zaidi, na utakayoiona sura kama hiyo yazungumzia mambo ya visa vya mitume waliotangulia, masala ya kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na mkifanya hivi mtaangamizwa, kuna kufa, kuna hivi. Ukiangalia ile sura utaiona ni makia, imeteremka kabla mtume hajakwenda Madina. Na kila sura ukisoma kwenye Qur'ani, sura yoyote ambayo kwamba kumetajwa ndani yake kisa cha Nabii Adam na Iblisi imeteremka kabla ya mtume kwenda Madina, isipokuwa sura moja tu, Suratul Baqara. Suratul Baqara ndani kuna kisa cha Nabii Adam na Iblisi, lakini ni sura imeteremka baada ya mtume kwenda Madina. Nyinginezo zote, kila ukisoma sura ndani kuna kisa cha Nabii Adam na Iblisi, hiyo ni sura imeteremka kabla ya mtume kwenda Madina. Lakini vile vile ukizisoma sura takriban zilizoteremka Madina zote, utaziona zazungumzia mfumo mmoja, zazungumzia ibada, zazungumzia zaka, zazungumzia hija, zazungumzia kuishi na watu vizuri, zazungumzia masala ya faraidhi, zazungumzia masala ya kusaidiana. Kwa nini? Kwa sababu mtume alipokuwa Maka, watu wa Maka walimkataa Mtume Muhammad. Watu wa Maka walikuwa wakimshirikisha Mwenyezi Mungu. Ikawa Qur'ani itakayoteremka Maka ni kuwahimiza watu wa Maka wamjue Mwenyezi Mungu, ni kuwahimiza watu wa Maka wamwabudu Mwenyezi Mungu. Mtume alipogura akaenda Madina, na Madina ishamwamini Mtume Muhammad, ishamkubali Mtume, hawamshirikishi Mwenyezi Mungu. Ikawa Qur'ani inayoteremka Madina sasa sio muabuduni Mwenyezi Mungu mumwamini, hapana. Qur'ani inayoteremka Madina ni namna gani tutaweka misingi ya ibada, namna gani tutaweka misingi ya muamalat. Kwa hivyo sura hii, Suratul Kahfi, ni sura makia, maana yake imeteremka kabla Mtume Muhammad kugura kwenda Madina, na nitakuja kueleza ilikuwaje kuwaje ikateremka Suratul Kahfi, kulitokea nini mpaka Mwenyezi Mungu akaiteremsha Suratul Kahfi. Hili ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, sura hii ni katika sura bora, ni katika sura tukufu kwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuangalie baadhi ya hadithi za Mtume Muhammad zinazoeleza ubora wa sura hii. Miongoni mwa ubora wa Suratul Kahfi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi iliyopokewa na Anas, asema man qaraa biha u'tiya nuran baina as-samai wal ardi wa wuqiya biha fitnatal qabri, yoyote atakayeisoma Suratul Kahfi Mwenyezi Mungu atampa mwangaza kati ya hapa ardhini na mbinguni, na akiingia kaburini Mwenyezi Mungu atamjalia atasalimika na fitna ya kaburi. Kwa sababu tuamini sisi kwamba kaburi ina fitna. Kabla ya kuulizwa na malaika, kabla ya kuulizwa na malaika, Mtume alipomzika Saadi, Mtume alipomzika Saadi baada ya kumtia kwenye ufuko, kisha Mtume akamwambia masahaba, muombeeni mwenzenu at-tathbit, muombeeni Mwenyezi Mungu ampe thabati. Mtume akasema, Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lao hii kaburi ingelimuacha mtu, basi ingelimwacha huyu Saadi. Kwa nini? Kwa sababu Saadi alipokufa arshi ya Mwenyezi Mungu ilitetemeka. Na ni mtu katika Uislamu ameishi miaka 6 tu, kusilimu mpaka kufa, lakini siku alipokufa arshi ilitetemeka. Mwenyezi Mungu akateremsha malaika 70,000 wabebe jeneza lake walipeleke kaburini. Mpaka masahaba walikuwa wakisema tumeibeba jeneza ya Saadi, lakini ni kama ambaye haiko katika mikono yetu. Na ilikuwa ikienda haraka haraka jeneza yake. Na Saadi alikuwa ni mtu mrefu kisha mzito wa mwili. Kwa hivyo bila shaka walitarajia jeneza yake wakiibeba ingelikuwa imewalemea uzito. Na nyinyi mwajua kuwa mwanadamu akifa hata kama ni mwepesi huwa mzito. Hii ni ada ya mwanadamu. Mwanadamu akifa, kwa kuwa damu haitembei tena katika mwili, hata kama ni mzito, hata kama ni mwembamba, akisha kuwa kama yule huwa ni uzito. Je, mwanadamu huyu akiwa ni mzito kisha afe? Lakini Saadi yasema, maswahaba wasema jeneza yake ilikuwa nyepesi. Kisha mbali na kuwa jeneza yake ilikuwa nyepesi, ilikuwa ni kama ambaye kuna watu wameibeba. Mtume akawaambia ni malaika hao wamekuja wakambeba Saadi. Sasa Mtume asema lau kaburi ingelimwachilia yoyote, ingelimwachilia Saadi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume asema alipozikwa Saadi, ile kaburi ilimbana, ikambana mpaka mbavu za huku zikapishana na huku na huku zikapishana, kisha ikamwachilia. Hiyo ni kwa sababu ni mtu mwema. Basi Mwenyezi Mungu atukinge na fitna ya kaburini. Kisha kuna masala ya kuulizwa. Sasa ili usiulizwe katika kaburi, Bwana Mtume Muhammad asema soma Suratul Kahfi, Mwenyezi Mungu atakulinda na fitna ya kaburi. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad asema ala adullukum ala suratin shayya'aha 70,000 malakin, siwajulishi sura ambayo ilipoteremka wakati Mtume yuwaletewa hiyo sura ilisindikizwa na malaika 70,000. Wakati Jibrili waja nayo kwa Mtume ilisindikizwa na malaika 70,000. Mtume akasema malaa idhamuha ma baina as-samai wal ardi, ukubwa wa hii sura ilijaza mbingu na ardhi. Kisha Mtume akasema litaliha mithlu dhalika, mwenye kuisoma Suratul Kahfi atapata mfano wa hili ambalo kwamba limejaa mbingu na ardhi, atapata thawabu sampuli kama hiyo. Masahaba akamwambia Mtume, bala ya Rasulullah, tueleze ni sura gani? Mtume akamwambia ni Suratul Kahfi, Suratu Ashabil Kahfi. Kisha Mtume akasema man qara'aha, mwenye kuisoma sura hii yaumal jumuati, siku ya Ijumaa, ghufira lahu, atasamehewa madhambi ila aljumuati al-ukhra, mpaka Ijumaa nyingine, wa ziyadata thalathati ayamin, na kuzidisha siku tatu. Wa u'tiya nuran yablughu as-samaa wa uqiya min fitnati ad-dajjal, atapewa nuru itakayojaa mpaka mbinguni, kisha atakingwa na fitna ya ad-dajjal. Hii ni kwa yule ambaye ikifika siku ya Ijumaa iwajipa nafasi ya kusoma Suratul Kahfi. Miongoni mwa faida zake, Mwenyezi Mungu atamkinga na fitna ya Al-Masih Ad-Dajjal, fitna ambayo Bwana Mtume Muhammad alitahadharisha. Masihi Ad-Dajjali, kama kuna kitu Mtume alikizungumza sana, Mtume alizungumza Masihi Ad-Dajjal. Kisha Mtume kuna hadithi amesema sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema ikifika wakati mashekhe na wazungumzaji misikitini hawamtaji Dajjal, Mtume asema basi ndio karibu kutokea Dajjal. Na leo ukiangalia ni misikiti mingapi yamtaja Masihi Dajjal? Ni mashekhe wangapi ambao wakifanya darasa humzungumza Dajjal?
Sasa Mtume ashatabiri, asema ikifika kipindi mkiona wazungumzaji wenu hawamtaji kabisa Almasihi Dajjal kama ambaye ni kiumbe hakiko, Mtume asema basi kutokea Almasihi Dajjal yuko karibu. Na ni mtu ana mambo mengi, tukimzungumza tutatoka katika darasa yetu ya tafsiri. Lakini Mtume Muhammad katika hadithi asema hakuna mtume yoyote kuanzia Nabii Adam ila kila mtume alikuwa akiwatahadharisha watu wake na Dajjal. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu atapoteza watu. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu Mwenyezi Mungu atampa nguvu fulani ya kuwatatiza watu. Watakaosalimika ni watu kidogo waumini. Mtume asema katika paji lake la uso hapa kumeandikwa kafara. Kisha Mtume akasema hili neno kafara atalisoma ajuaye kusoma na asiyejua kusoma. Kwa mfano akitokea leo, hata yule ambaye hakwenda madarasa, maadamu ana iman, akimwangalia katika kipaji chake cha uso ataona kumeandikwa kafara, manake huyu amekufuru, ni kafiri. Basi na mengine mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha nayo. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na katika Sahihu Muslim, Mtume asema man hafidha 10 ayatin min awwali surati al-Kahfi uswima min ad-Dajjal, atakayehifadhi aya 10 mwanzo wa suratul Kahfi, ukazihifadhi zile aya 10, Mwenyezi Mungu atakukinga na fitna ya Dajjal. Katika riwaya nyingine Mtume asema atakayehifadhi aya 10 za mwisho wa suratul Kahfi. Kwa hivyo kuna hadithi mbili. Kuna hadithi atakayehifadhi aya 10 za mwanzo na kuna hadithi nyingine atakayehifadhi aya 10 za mwisho wa suratul Kahfi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkinga na fitna ya Dajjal. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad yasema faman adrakahu, yoyote ambaye kwamba atapambana na Dajjal akitokea, yoyote atakayepambana na ad-Dajjal, Mtume asema faliyaqra alayhi fawatiha surati al-Kahfi, amsomee mwanzo mwanzo wa surati al-Kahfi. Kwa bahati mkipambana na atakuja huku kwetu, kwa sababu Mtume asema Dajjali ataitembea dunia nzima, atashindwa tu kuingia Maka na Madina, na katika riwaya nyingine atashindwa kuingia Baitul Maqdis, lakini riwaya zenye nguvu ataingia kila mahali, na kila mahali akiingia atakuwa na jeshi lake, lakini wengi katika jeshi lake watakuwa ni Mayahudi. Katika hadithi Mtume asema atakuwa na Mayahudi 70,000 kutoka sehemu ya Asbahan, watakuwa wakimfuata Dajjal. Atakanyaga, atakanyaga, akifika Maka kabla ya kuingia na Madina, Mwenyezi Mungu atakuwa ameleta malaika. Kila kichochoro cha kuingiza Maka na Madina, Mwenyezi Mungu ataleta malaika wameshika panga. Dajjali akiona wale malaika atakuwa yuogopa kuingia. Mwenyezi Mungu ataiamrisha ardhi ya Maka na Madina zitatetemeka. Zikitetemeka, kila mfuasi wa Dajjal aliyoko Maka na Madina watatoka wenyewe wamfuate. Kwa hivyo yeye hataingia, lakini zikitetemeka wao wenyewe walioko ndani ya Maka na Madina, Mtume asema watatoka. Munafiki mwanamume, munafiki mwanamke, watatoka wenyewe wamfuate Dajjali kule aliko, waendelee na yeye katika msafara wake. Kwa hivyo ataishi katika hali hii, fitna ambazo kwamba tumezizungumza. Mtume asema atakuwa yuwatembea na pepo na moto, aendapo pepo iko upande huu, moto uko upande huu. Akimwambia mtu niamini utaingia peponi, ukiingia katika pepo yake ndio waingia motoni, ukiingia katika moto wake ndio waingia peponi. Atamfuata mtu atamwambia niamini, mtu atamkataa, muumini atamkataa, atamchukua msumeno amgawanye nusu kwa nusu, kipande kianguke upande huu, kipande kianguke upande huu, kisha awageukie watu wake, wafuasi wake, awambie nitamhuisha huyu, atakuwa hai. Lakini akiwa hai atadai kwamba ana Mungu mwingine sio kwa mimi. Kisha atamwamsha yule bwana, inuka.
Yule bwana atafufuka, ataamka, atamuuliza yule bwana, waniamini mimi ni Mungu? Yule bwana atamwambia sikuamini kwamba ni Mungu. Atamuua tena. Sasa wale walioko nyuma yake wataona ni kweli huyu ni Mungu, ameua akafufua. Lakini kila mu'min, tumetangulia kusema katika kipaji cha uso kumeandikwa kafara, atakuwa yuwaona kwamba huyu Dajjali ni kafiri. Kwa hivyo ni mtu ana mambo mengi kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini mwisho wake atauliwa na Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Atamuua wapi? Atamuua Baitul Maqdis. Baitul Maqdis Palestine, watakuja kupambana katika Baitul Maqdis Nabii Isa na Dajjal. Nabii Isa atateremka wakati wa alfajiri katika Baitul Maqdis. Akiteremka watu waswali, imamu atajaribu kurudi nyuma, Nabii Isa atamwambia endelea kuswalisha. Imamu akimaliza kuswalisha, na Nabii Isa ataswali nyuma ya huyu imamu. Akimaliza kuswali atawatolea hutuba waumini, kisha kuna mlango atawaamrisha waufungue. Wakiufungua mlango huo, Dajjali yuko tayari amekuja kuwaharibia Waislamu. Dajjali akimwona Nabii Isa, Mtume asema yeye mwenyewe atayayuka na atakuwa yuwababaika. Nabii Isa atamfuata na upanga wake, atakwenda kumuua. Kisha Waislamu sasa wataanza kuwaua Mayahudi, watawaua Mayahudi, wawaue, wawaue Mayahudi wakimbie. Na kila mahali watakapojificha, pale mahali patakuwa pakisema. Kwa mfano, wakifika mahali kuna jiwe, wakijificha, lile jiwe likiwaona Waislamu litawaita, njooni jamaa yuko hapa Yahudi. Watamfuata, watamuua. Ni hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Isipokuwa mti mmoja tu, Mtume asema waitwa Idhkhir. Mtume asema huo ni mti wa Mayahudi. Yahudi akijificha nyuma ya huo mti, huo mti hautosema, utanyamaza kimya. Lakini vilivyobakia vyote, miti, mawe, majumba, mapango, yote yatakuwa yakiwaita Waislamu waje wawaue Mayahudi kama hao. Ala kuli hali, ndugu zangu, hadithi za kuonyesha fadhila ya Suratul Kahfi ni nyingi. Kitu ambacho ni kujihusia mimi na kuwahusia ndugu zangu, tusiacheni kusoma Suratul Kahfi haswa siku ya Ijumaa, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na fitna ya Al-Masih Ad-Dajjal. Sura hii ina aya 110. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada. Alhamdulillah, kila jinsi ya sifa njema ni zenye kumthubutikia Mwenyezi Mungu. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye anzala, ameteremsha, ala abdihi, juu ya mja wake, alkitaba, kitabu, walam yaj'al lahu, wala hakujalia kwa kitabu hicho, iwajan, majongo, qayiman, ni chenye kunyooka. Katika sura 114, sura ambazo zimeanza na alhamdulillahi ni sura 5. Ya kwanza ni suratul Fatiha, Mwenyezi Mungu amesema alhamdulillahi rabbil alamin. Ya pili ni suratul An'am, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, mpaka mwisho. Sura ya tatu iliyoanza na alhamdu ni hii suratul Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan qayyima. Sura ya nne iliyoanza na alhamdu ni suratu Saba. Mwenyezi Mungu amesema katika mwanzo wake, alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi lahu alhamdu fil akhirah, mpaka mwisho wa aya.
Sura ya tano iliyoanza na alhamdu ni Suratu Fatir. Mwenyezi Mungu aliposema alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mpaka mwisho. Hizi ni sura tano. Lakini katika maajabu ndugu zangu, na katika utamu wa Qur'an, kila sura iliyoanza na alhamdulillah, ile alhamdulillah ina manake yazungumzia kitu chake mbali. Tafsiri ni ile ile moja, lakini kila alhamdulillah yazungumzia kitu chake mbali. Kwa mfano, Suratul Fatiha imeanza alhamdulillahi rabbil alamin. Kila jinsi ya sifa njema zamthubutikia Mwenyezi Mungu Rabbil alamin, mlezi. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiye aliyetuumba, ndio maana ya Rabbi, ndiye anayetuangalia, ndiye anayetulea. Ukija katika suratu Al-An'am, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan-nur. Alhamdu ile tafsiri yake ni vile vile kila jinsi ya sifa njema, lakini yazungumzia neema, ni himdi inayozungumzia neema ambazo Mwenyezi Mungu amemneemesha mwanadamu. Neema za kumuumbia mbingu, neema za kumuumbia ardhi, neema za kumwekea mwangaza, neema za kumletea giza. Ukisoma Suratul Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba mpaka mwisho, ni alhamdu ile ile, lakini yazungumzia masala mengine, haizungumzii rububia, yazungumzia kumtoa mwanadamu katika neema alizoneemeshwa nazo, yampeleka katika masala ya kiroho, kwamba mwanadamu katika jumla ya masala ya kiroho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemletea kitabu ambacho kwamba kimenyooka, kitabu chenye kumuongoza mwanadamu kama huyo. Alhamdulillah, kila jinsi ya sifa njema, ali ya istighraqi. Na wakati mwingine nikizungumza vitu vya kielimu kidogo mtatusamehe, kwa sababu na Qur'ani lazima tuizungumze kwa namna hiyo. Al ni ya istighraqi. Nini maana istighraqi? Istighraqi Kiswahili utasema ni kumaliza. Twamaanisha kila sifa njema unayoijua wewe, basi anayestahiki hiyo sifa ni Mwenyezi Mungu. Mtu akikuneemesha, mtu akikusaidia mapeni, ukipata riziki ukila, si ni sifa njema hiyo? Mtu akikupelekea mtoto wako skuli, si ni sifa njema? Mtu akikufanyia kitu kadhaa ni sifa njema. Mtu akija akikuangalia ukiwa mgonjwa ni sifa njema. Sasa sifa njema zote hizi mwenyewe anayestahiki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kila jinsi ya sifa njema ni zenye kumthubutikia Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye anzala, ameteremsha, ala abdihi, juu ya mja wake. Mja wake hapa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alkitaba, amemteremshia hii Qur'ani. Walam yaj'al lahu iwajan qayyiman, hakuijalia hii Qur'ani ina majongo. Nikisema majongo maana yake haikuijalia hii Qur'ani imebetabeta. Qayyiman ni yenye kunyooka. Na baadhi ya wanazuoni katika ilmu alqiraati wanasema hapa kuna uzuri ukisoma ni usimame katika qayyiman, useme alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan qayyiman, ndio usimame kisha uendelee liyundhira. Ukisoma katika masala ya usulu tafsiri wanasema katika aya hii kuna takdimi na taakhir, yani kuna kitu kimetangulizwa chengine kimecheleweshwa. Vipi? Wanasema ilikuwa usome hivi: alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba qayyiman wa lam yaj'al lahu iwaja, ameteremsha kitabu kwa mja wake kilichonyooka, na kitabu hichi hakina majongo majongo, hakina kubetabeta. Na hapa ndugu zangu, wallahi kuna maajabu. Kitabu chochote kizuri Ukikisoma mara moja mara mbili utachoka. Kitabu chochote cha story ambacho ulikisoma kikakupendeza, ukikisoma mara ya kwanza, ukikisoma mara ya pili, pengine ukisoma mara nyingi utasoma mara tatu, utakiona kimekuchokesha. Sinema hizi ambazo tuangalia, sinema yoyote utakayoiangalia hivi sasa, namna itakavyokuvutia utaiangalia mwanzo mpaka mwisho. Pengine kwa namna ilivyokuvutia utairejelea mara ya pili, mara ya tatu, utakuwa huna tena nishati ya kuiangalia. Utahitaji kuangalia, utatafuta sinema nyingine uangalie. Lakini maajabu ya Qur'an, hakuna wakati utaisoma uione Qur'ani imemalizika utamu. Kila ukiisoma Qur'ani, kesho utaisoma tena sura ile ile moja, kesho kutwa utaisoma tena sura ile ile moja. Wallahi haichokeshi. Hii ndio maajabu ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika maajabu mengine, kitabu chochote kile kizuri kitakavyokuwa kizuri, waweza ukakitoa makosa. Kitabu chochote, kiwe cha Kiswahili, kiwe cha Kiingereza, kiwe cha Kiarabu, kitabu maadamu si Qur'ani waweza ukakitoa makosa. Lakini Qur'ani peke yake ndiyo kitabu ambacho huwezi kukitoa makosa. Tumejuaje kwamba huwezi kukitoa makosa? Ndugu zangu, kawaida ikiwa mtu hapendi kitu, si ndiye anayekwenda mbio kukitia ila? Makureshi, Mtume aliketi na wao miaka 13. Si Makureshi walikuwa hawaipendi Qur'ani? Makureshi si walikuwa hawamtaki Mtume Muhammad? Ni kipi kilichowashinda kuitia ila Qur'ani? Kwa nini Qur'ani ikiteremka walikuwa wakijaribu kuleta mfano wa Qur'ani wakishindwa? Ni kwa sababu haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni maneno ambayo kwamba yamenyooka, ni maneno ambayo kwamba hayana kwenda huku wala huku. Na ndio Mwenyezi Mungu akaisifu Qur'ani akasema, hii Qur'ani ni qayyiman, imenyooka. Hii Qur'ani lam yaj'al lahu iwajan, haina kubetabeta, haina majongo majongo, ni kitabu kimeelekea katika msururu mmoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotumilizwa Maka na Makureshi walipoona kwamba wameshindwa na Bwana Mtume Muhammad, na wakafanya kila mbinu ili Mtume awache dawa, na Mtume akakataa kuacha dawa, walikuja na mbinu nyingine ya kutaka kumnyamazisha Mtume. Wakachukua watu wawili katika makafiri. Mtu wa kwanza walimchukua An-Nadhr ibn al-Harith, na mtu wa mwingine wakamchukua Uqba ibn Abi Mu'ayt. Hawa ni makafiri wawili na wote wamekufa hali ya kuwa ni makafiri. Wakawatuma hawa watu wawili, wakawaambia nendeni Madina, na wakati huo Madina yaitwa Yathrib. Nendeni Yathrib mkapambane na Mayahudi. Kipindi hicho Madina kulikuwa na Mayahudi makabila matatu. Kulikuwa na Mayahudi wakiitwa Banu Nadhiri, kuna Mayahudi wakiitwa Bani Qainuqa, kuna Mayahudi wakiitwa Bani Quraidha. Na Mayahudi ni wafuasi wa Nabii Musa. Kwa hivyo walikuwa wameisoma Taurati vizuri, na walikuwa wajua kwamba kuna mtume wa mwisho atakuja. Wakawaambia hawa watu wawili, nendeni kwa Mayahudi kule Yathriba, muwaulize, muambie kwamba huku kwetu kumetokea mtu adai kwamba ni mtume kadhaa kadhaa. Waulizeni wale wanazuoni wao, je, wanayo habari katika vitabu vyao kwamba kuna mtume atatumilizwa? Wale mabwana wawili wakaenda mpaka Yathriba, mpaka Madina, wakaketi na wanazuoni wa Kiyahudi, wakawaeleza hii habari. Wale wanazuoni wa Kiyahudi wakawaambia hivi, wakawaambia nendeni mukamuulize huyu anayedai kuwa ni mtume, nendeni mukamuulize mambo matatu. Akiweza kuyajibu Haya mambo matatu ni mtume. Asipoweza kuyajibu ni mrongo. Angalieni wenyewe mtafanya vipi. Swali la kwanza muulizeni, ni vijana gani ambao walikimbia makwao wakatembea katika ardhi? Vijana hawa wana kisa cha ajabu sana. Swali la pili, muulizeni ni mtu gani ambaye ameitembea ardhi yote, ametembea mashariki na magharibi. Swali la tatu, muulizeni roho ni nini? Akiweza kuyajibu haya maswali matatu ni mtume. Asipoweza kuyajibu haya maswali matatu ni mrongo. Hawa mabwana An-Nadhr ibn al-Harith na Uqba ibn Abi Mu'ayt wakaondoka wakijua ya kuwa wamepata ngao. Wakaja mpaka Makka wakawaeleza wenzao. Wote wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza. Mtume akawaambia, nitawajibu kesho. Kesho nitawaambia ni vijana gani hao, ni nani aliyezunguka ardhi na roho ni nini. Kesho nitawajibu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema insha Allah, aliwaambia kesho nitawajibu. Kesho akamfuata Mtume, tupe jibu. Na Mtume kwa hakika ilikuwa hajui, yeye Mtume yuwategemea Jibril atakuja atampa majibu Mtume. Lakini siku ya pili Jibrili hakuja. Wale mabwana walipokuja, tupe majibu, Mtume akawaambia njoni tena kesho. Wale mabwana wakaenda siku ya pili wakaja, tupe majibu, Jibrili hajakuja. Mtume akawaambia njooni kesho. Kesho, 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 mpaka zikafika siku 15. Kabla ya kufika siku 15, makafiri Maka wakapata sababu sasa. Mrongo, si tuliwaambia kesho zake haziishi, tambele cha leo. Kila mmoja ikawa yuwazungumza lake kumkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka Mtume akaingiwa na dhiki. Huku Mtume akiangalia Makureishi wanizungumza kuwa mimi ni mrongo, huku Mtume akiangalia Jibrili hajakuja. Mtume akaingiwa na dhiki. Zilipomalizika siku 15, Jibrili akamteremkia Mtume, akamteremkia na huku ana malaika takriban 30,000 wote wako na yeye, wamekuja wakamletea Mtume Suratul Kahfi hii ambayo kwamba sisi tuifasiri. Mtume akamwambia Jibrili, mbona unchelewa kuja, ilikuwaje? Jibrili akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo katika Suratu Maryam, wama natanazzalu illa biamri rabbika, sisi hatuteremki ni mpaka Mungu atoe ruhusa. Kwa hivyo mimi sikuja si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu Mungu alikuwa hajanipa hiyo ruhusa ya mimi kuteremka katika ardhi. Ikawa Suratul Kahfi imebeba majibu, ikamueleza Mtume masala ya Ashabul Kahfi kama tutakavyokuja kuwasoma mbeleni. Ikamueleza Mtume masala ya Dhulqarnaini, namna alivyoizunguka ardhi. Kisha katika Suratul Isra'i Mtume akaelezwa masala ya roho, wayasalunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi. Na Mtume akawaita akawasomea, na pamoja na kuwasomea pia hawakumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qayyiman. Tumesema Qur'an ni kitabu ambacho kwamba kimenyoka. Liyundhira ba'san shadidan, ili kihofishe adhabu kali, min ladunhu, itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Wayubashshira almu'minina, na kiwape bishara waumini, alladhina, waumini ambao ya'maluna salihati, wanafanya mambo mema, anna lahum, kwamba wana hao waumini ajran hasanan, malipo mazuri, makithina fihi abada, hali ya kuwa ni wenye kuketi milele ndani ya malipo mazuri kama hayo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hii Qur'ani katika majukumu yake, liyundhira ba'san shadidan min ladunhu. Imekuja hii Qur'ani kutupa habari sisi na kutukhofisha kwamba kuna adhabu kali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia hii Qur'ani imekuja kutupa habari, kuwapa habari waumini, wayubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, iwape habari waumini wanaofanya mambo mema mazuri, anna lahum ajran hasana, kuwa wana malipo mazuri, na malipo mazuri ni pepo. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa peponi. Makithina fihi abadan, katika hiyo pepo wataketi milele, hali ya kuwa ni wenye kuketi milele katika ndani ya pepo. Kwa hivyo Qur'ani ina majukumu mawili, ina jukumu la al-indhar na ina jukumu la at-tabshir. Ina jukumu la kuambia wale wanaomkataa Mwenyezi Mungu, kuambia ya kuwa kwa Mwenyezi Mungu kuna adhabu kali, kuna adhabu ya mgojea kila mwenye kumkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia Qur'ani imekuja kuambia waumini na kuwapa bishara waumini kwamba mnayoyafanya, mbio mnazokwenda hazijapita patupu, hazijapita bure. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mutakwenda kuingia peponi, mutapata malipo mazuri ambayo ni pepo, na miongoni mwa natija za kuingia peponi ni kuwa mutaketi milele ndani ya pepo, hakuna kufa, ni starehe kwenda moja kwa moja. Hizi ndizo aya ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameanza nazo. Na katika hizi aya Mwenyezi Mungu amefanya al-indharu al-am. Kisha aya tutakayoanza nayo Jumamosi ijayo, Mwenyezi Mungu amefanya al-indharu al-khas. Al-indharu al-am ni hii liyundhira ba'san shadidan. Mwenyezi Mungu amewahofisha watu wote, kila anayefanya madhambi, anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, anayezini, anayefanya hivi, wote Mwenyezi Mungu amewahofisha. Kisha aya itakayokuja mbele, itakayoanza nayo, Mwenyezi Mungu amewahofisha watu maalumu. Watu gani? Wale ambao waitakidi, waamini kuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto. Kwa nini Mwenyezi Mungu hawa wanaoitakidi kuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto amewahofisha kivyao vyao peke yao? Ni kwa sababu ya ukubwa wa jambo lao, kama namna tutakavyokuja kuona katika darasa yetu itakayofuatia. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa tuliyozungumza, tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atupe utamu wa Qur'an. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wepesi kuisoma Qur'an. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.